Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa mwoga mno, lakini yeye siku ya Pentekoste alipata ujasiri kwa sababu amepata nguvu, akawahubiri wa mataifa, akawahubiri watu wote, akawashuhudia yale yaliyotokea, akawaambia kwamba hawa watu hawakulewa, maana sasa ni saa 3 asubuhi. Kwa hiyo hawa wamevikwa uwezo, wamevikwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ndio maana mnawaona wakiwa namna hii, na ndio maana mnatuona tukiwa namna hii. Swali la tatu. Swali la tatu. Kabla ya swali la tatu ni kwamba anatupa nguvu za kufanya ishara na miujiza. Bwana asifiwe sana. Anatupa nguvu za kufanya ishara na nini? Na miujiza. Huwezi ukafanya ishara kama huna Roho Mtakatifu. Huwezi ukafanya muujiza kama ndani mwako hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeleta ishara, ndiye anayeleta miujiza, ndiye anayeleta utambuzi ndani ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu, ataingia shetani kuleta muujiza ndani mwako na ishara, si ndio? Atakutumia. Na ndio maana unaweza ukaona wengine huwa wanaenda na kucha. Sawa sawa. Wakati nasoma shule ya msingi, kuna baba, wakati sisi tunasoma kulikuwa na watu walikuwa wanatoka Tanga, walikuwa wanaleta mazingaombwe. Tunajua mazingaombwe kwa lugha nyingine ni nini? Sasa nilikuwa natamani sana nijue nini maana alikuwa anakaa kama alivyokaa mtumishi hapa. Hapa kuna nguo imetanda chini kama ilivyotanda hivi. Sasa kumbe huku kuna vitu sawa sawa. Alafu sasa anachukua sahani, alichukua sahani, akachukua sahani haya, halafu akatupa yai sehemu, akaliweka chini yai. Akamwambia msichana, nenda ukaokota ile yai. Akaenda, alipoinama tu hivi akataga yai jingine. Sasa mimi ikaniumiza, nilikuwa sijawa Mkristo kipindi hicho. Nikaanza kujiuliza huyu ana muujiza gani? Nikaanza kutafuta huo muujiza kwa nguvu zote. Sio kutafuta niutumie, nijue kwamba nini anatumia. Sasa unajua darasa letu lilikuwa dogo. Kwa hiyo ile siku ya pili alipokuja siku nyingine ya pili, tulipokaa mimi nikakaa mbele. Kwa alipoanza kufanya zile kazi zake, nikaanza kujiweka. Naona baadaye nikafaulu, hanioni. Baadaye nikafanikiwa, nikaona kule huko kuna mayai, kuna bisukuti, kuna yaani kila kitu, kumbe anaweka kiini macho halafu anatoa wapi? Sasa aliponiona akaniambia, wewe mtoto utakufa. Nikamwambia sifi. Si neno humba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikajua kumbe huwa anakuja na vitu, lakini anakutengenezea kiini macho usione kinachoendelea. Na ndivyo manabii wa sasa wanavyofanya. Anakuwekea kiini macho, anakuletea vitu na huwezi ukajua kwamba amekuja navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Swali la tatu. Nini maana ya ahadi? Nini maana ya ahadi? Ahadi ni kauli ya hakikisho au agano la kutendewa jambo fulani, hasa linapotolewa na Mungu ambaye hawezi kusema uongo. Maana ni agano la kimungu. Ahadi ni agano la kimungu linalotolewa na Mungu, Mungu ambaye hawezi kusema uongo. Ahadi ya Mungu ni hakika na ya uthibitisho. Ahadi ya Mungu ni hakika na ya uthibitisho. Ninaomba unisomee kwenye Hesabu ile 23 mstari wa 19. Hesabu 23 Ya Mungu ni ya uhakikisho, yaani maana yake ni ya uhakika.
23,
19.
Hesabu 23:19. Neno la Mungu linasema, Mungu si mtu, tarudia.
Ndio.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema. Atalitenda. Tarudia. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema, atalitenda. Iwapo amenena, atalifikiliza. Amen.
Atalitimiza maana yake. Asante. Unaweza ukakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si mwanadamu. Sawa?
Amen.
Kwa nini anazungumza si mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu ni kigeugeu. Leo mnaweza mkashibana vizuri, lakini kesho akakugeuka. Hujawahi kuona hiyo?
Ipo.
Anaweza akakuahidi kitu fulani, lakini akakwambia Bwana, nimekutana changamoto hii, kwa hiyo Bwana unisamehe tu. Lakini Mungu akisema hana changamoto. Yeye si kigeugeu. Akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema kukubariki atakubariki. Unajua mara nyingi huwa hatubarikiwi kwa sababu tunaingia kwenye mambo yetu, tunaingia kwenye mashaka, tunamtilia Mungu mashaka, tunaona kama Mungu hawezi, wakati Mungu anaweza. Tunaona kwamba Mungu ni kama mwanadamu, wakati Mungu sio mwanadamu. Mungu ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu ni kwamba yani yeye hawezi akashindwa lolote. Hata kama uko kwenye critical condition, yeye anakufanyia, kwa sababu hashindwi na kitu chochote. Hata kama wewe ni mgonjwa unakaribia kufa, umebakiza nukta moja ufe, Yesu akiahidi kukuponya anakuponya, anakuondoa kwenye hiyo hatari ya kifo. Hata kama umekufa, Yesu kama alisema kwamba utakufa, atakufufua kama alivyomfufua Lazaro. Lazaro alimkuta amekufa mpaka wakasema kwamba ananuka, maana ana siku 4 sasa amezikwa. Yesu akamfufua. Yesu hatendi kwa sababu ya mashaka yetu. Yesu hatendi kwa sababu ya mafarakano yetu, hatuna umoja. Maana Yesu anaingia kwa watu wenye umoja, halafu anatengeneza kitu anakifanya. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Naomba usome mahali pale.
Waraka wa pili wa Petro
Sura ya 3 mstari wa 9, soma haraka, muda unatukimbia.
sura ya 3 na ule mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani. Tarudia. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kuikawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amesema atarudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili, lakini wengi wanafikiri kwamba ni muda mrefu umepita. Maana kwa Yesu mwaka mmoja unahesabika kama miaka elfu ngapi?
1000.
1000. Na miaka 1000 kwa Yesu ni kama siku moja.
Moja.
Kwa hiyo yeye hakawii na ataitimiza ahadi yake ya kuja. Sasa Biblia inatuambia kwamba tuwe wavumilivu. Yesu atakuja, na kuwa mvumilivu ni kukaa katika hali ya utakatifu wako. Swali la 4, Yesu alisema wakae mjini kufanya nini hasa?
Kabla ya kuvikwa uweza. Yesu aliwaambia wakae Yerusalemu, wasiondoke, bali wasubiri ahadi ya nani? Ya Roho Mtakatifu, kwamba watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa tunaposema waliambiwa wakae, ukaaji huu haukuwa wa utulivu, yani hawakukaa tu na kutulia, lakini walikaa huku wakijifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawa walikuwa wanakaa lakini wakijifunza neno la Mungu, na ndio maana sasa siku ile alipowatokea ile Roho Mtakatifu alitoka kwa nguvu, kwa sababu neno la Mungu wamelijua, wamejifunza. Na ndio maana nimesema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Sikiliza, neno la Mungu likikaa ndani mwako hakuna kinachoshindikana, kwa sababu tayari ndani mwako una nini? Una Mungu ambaye anakusaidia, ambaye anakulinda. Na neno la Mungu linapoingia ndani mwako hakuna liturujia. Liturujia ni nini? Liturujia ni utaratibu ambao watu wamejiwekea, ni kawaida ambao wamejiwekea. Liturujia ni nini? Liturujia, tunapojiwekea liturujia sisi wanadamu huwa iko hivi. Tuko pamoja? Leo sinahubiri hapa neno hili kwenye dhehebu hili. Yaani dhehebu letu lote ingekuwa linahubiri kutoka kwenye mstari wa Luka sura ya ngapi? Ya 24 na aya ya 49. Lakini pia liturujia ni yale mavazi, sawa sawa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuambie hivi. Yesu au Roho Mtakatifu hafungwi na liturujia. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwako anaharibu mambo yote ya kibinadamu. Analeta neno lake. Anataka afanye nini kwa siku ya leo kwenye maisha yako? Anataka afanye nini siku ya leo kwenye kanisa lake? Ndivyo anafanya. Haijalishi una liturujia yako, yeye anapindua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupeleke kwenye ushauri wa maandiko. Unasemaje? Nisomee Yeremia 4:30. Yeremia 4:30.
Kitabu cha Yeremia sura 4
Mstari wa 30.
na ule mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi: Na wewe utakapokuwa, tarudia, na wewe utakapotekwa utafanyaje ujapovika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojipitia, tarudia
Hebu kaa kwanza, kaa utulie.
kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako watakudharau, wapenzi wako watakudharau, wanakutafuta roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia wanja wa wanawake au anazungumzia nini? Wanja wale wanaojipaka wanawake, anazungumzia ule? Hapa anazungumzia taratibu za mwanadamu alizofanya nini? Alizoziwekea. Sawa sawa. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mathayo ile 15 tuangalie hizo taratibu anazozungumza hapa.
Mathayo
Mstari wa 8 na wa 9, 15 mstari wa 8 na wa 9, soma hapo vizuri. Nadhani hapo utaweza kusoma.
Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 8. Watu hawa huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari wa 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiwekea utaratibu, lakini maisha yako hayako sawasawa na nani? Na Yesu Kristo. Jiwekee utaratibu, halafu ule utaratibu uwe sawasawa na nani? Na vile Yesu anavyotaka. Unajua tunapozungumzia mambo ya neno la Mungu huwa tunasema ni theolojia. Tuko pamoja? Theolojia. Theolojia maana yake ni matakwa ya Mungu kwa mwanadamu. Tuko pamoja? Lakini kuna biolojia ambayo ni matakwa ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenyewe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maadili ya Kikristo ambayo maadili ya Kikristo ni kwamba Mkristo lazima ampendeze Mungu na mwanadamu. Tuko pamoja? Kama vile Yesu alivyompendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Sasa Mkristo unapoitwa Mkristo, maana yake wewe ni mfuasi wa nani? Wa Yesu Kristo. Na unapaswa kutembea kama Kristo alivyotembea. Na unapaswa kuwa mshindi kama Yesu alivyokuwa mshindi. Lakini huwezi kuwa mshindi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Swali la tano na la mwisho. Swali la tano na la mwisho. Ni uwezo gani utokao juu? Ni uwezo gani utokao juu? Naomba usome mistari wa soma tu ile Zekaria tuliyomalizia. Zekaria sura ile ya 6, sura ya 4 mstari wa 6. Naomba unisomee. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6.
Sura 4 ule mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni uwezo gani utokao juu? Biblia inatuambia ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu aliyemwamini Yesu Kristo anapaswa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili kumsaidia mwanadamu mwingine, ili kumtoa mwanadamu kwenye shida. Huwezi ukamtoa mwanadamu kwenye shida kama huna nguvu za Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Hatuwezi kuongezeka kama hatuna uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu watu wamejaa changamoto, kila mmoja ana changamoto, kila mmoja anahitaji kuondoka kwenye changamoto. Na ndio maana manabii wengi wa uongo wanakusanya watu, kwa sababu watu wana changamoto na hatuwezi kuwasaidia sisi tunaoijua nguvu ya Mungu. Kwa tunahitaji kukaa na Roho Mtakatifu ndani mwetu, Roho Mtakatifu aingie, atujaze, tutembee katika utakatifu, tusitembee katika unafiki, si ndio? Bwana asifiwe. Unafiki ni nini? Siku hizi wanaita uchao. Uchao. Alafu wanapoita uchao wengine wanafurahia. Unajua maana ya chao? Yule chao unamfahamu yule mdudu. Kwanza ni mshenzi kabisa yule mdudu. Maana yeye unaona tulivyokaa hivi, anatokeza kwenye shati, anaanza kutembea nje ili watu wajue kwamba wewe ni mchafu. Alafu kipindi kile tunakuwa walikuwa wanaingia kwenye nywele, usipofanya usafi kwenye nywele wanazaliana, kunakuwa na mayai yao kwenye nywele. Sawa sawa. Alafu anakuwa na kung'ata, ukinania anakimbilia kwenye mshono wa nguo. Anang'ata, hivi nang'atwa na nini? Anakimbia. Alafu na wewe unaitwa chao na unakubali.
Chawa ni unafiki. Tuko pamoja? Na unafiki unasemaje kwenye neno la Mungu? Ni dhambi. Sawa? Yaani mtu ambaye ukamwambia neno akakubali, lakini kumbe mmekubaliana kutokukubaliana. Sawa sawa. Nadhani naweza kusema kwamba yawezekana ndivyo tunavyofanya, maana tunaambizana michango alafu hatufanyi. Si ni uchawa pia? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hii ya neno la Mungu, na niwakaribishe katika neno la Mungu tunapolisoma Biblia katika Zaburi ile 100 na ngapi ile na 19 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Hebu tuseme wote, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ni moyo gani huo? Daudi anasema ni moyo upi? Maana kila kitu kina moyo, simu ina moyo. Simu ina moyo unaitwa CPU, si ndio? Ule mchakato wa taarifa. Huo moyo ukifa, simu yako haileti taarifa tena. Tuko pamoja? Sasa ni moyo upi anaousema Daudi katika kitabu hicho? Ni moyo upi? Ni moyo upi? Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo upi? Maana moyo uko hapa, si ndio? Ni huu au ni moyo upi? Eh? Huu unachakata, huu ni mfumo wa damu, sawa sawa, na hauweki maneno. Huu moyo anaozungumzia Daudi ni moyo huu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi ukalikariri neno la Mungu hapa. Si kama tuko pamoja. Daudi alizungumzia moyo upi? Moyo huu hapa ambao unaweka kila kitu, na kila kitu kiko hapa, na hii ikifa maana yake hakuna nini? Hakuna hekima, si ndio? Na ndio maana unajua iko hivi. Mtu mwenye hekima anatumia brain, anatumia ubongo. Mtu asiye na hekima anatumia mdomo. Anatumia nini? Mdomo. Unanielewa lakini ninachotaka kusema? Mwenye hekima anatumia, maana yake anafikiri kwanza kabla ya kusema au kabla ya kutenda. Na sasa unapoliweka neno la Mungu kwenye moyo, linakupa kufikiri vizuri. Na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Neno la Mungu ni Roho mwenyewe. Na asubuhi hii niwaongoze tena sasa kusoma ule mstari tulioanzia kabisa kuusoma, ile kitabu chetu kile cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ile ya 24, tutasoma aya moja tu kama alivyosoma kiongozi wetu wa ibada, aya moja tu. Luka Mtakatifu 24, tusome ile aya ya 49. Ni aya muhimu sana hii 49 ambayo inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuletea neno la Mungu, nikuletee kwa mfumo wa maswali. Swali la kwanza ambalo nilijiuliza wakati nasoma huu mstari, Na mistari mingine nilijiuliza kwamba Yesu alikuwa akiongea na akina nani? Maana hapa haisemi alikuwa akiongea na akina nani. Lakini swali la pili nilijiuliza kwamba ahadi ya Baba ni ahadi gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini la tatu nikajiuliza nini maana ya ahadi? Na hii tutaiona. Nne, Yesu alisema wakae mjini kufanya nini hasa kabla ya kuvikwa uwezo? Na la tano na la mwisho ni uwezo gani aliyowaambia utatoka wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa tutaenda nayo haya maswali hadi tuyamalize haya matano, maana sio mengi sana, ni maneno machache sana. Na tunapoingia katika neno la Mungu ni lazima tujue kwamba neno la Mungu ni uvuvio wa Roho Mtakatifu, na liliandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, limeandikwa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na limeandikwa na zaidi ya watu wangapi? 40. Ni neno ambalo limeandikwa kwa ustadi kuliko vitabu vingine vyote duniani. Ni neno lenye nguvu, neno lenye uwezo, na hasa kwa wale wanaolishika na kulitumaini, maana neno hili ni Mungu na limegawanyika katika mafungu mawili. Kuna neno linaita logos kwa Kigiriki na kuna neno linaitwa rema kwa Kigiriki. Logos maana yake ni maandiko yaliyotunzwa ili kusaidia kizazi cha baadaye. Tuko pamoja? Rema ni neno la Mungu lililo hai linalotenda kazi ile ile aliyoitenda Mungu wakati Yesu akiwa hapa duniani. Sasa ukiliweka kwenye lile kundi la pili kwamba ni rema, neno la Mungu linatenda kazi kwako kama lilivyotenda wakati wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akiongea na kina nani na katika mazingira yapi? Tuko pamoja? Sasa tunapoingia kwenye swali hili ni kwamba Yesu alipokuwa akizungumza, Yesu alipokuwa akiongea, alikuwa anaongea na wanafunzi wake baada ya yeye kufufuka, maana alikutana na watu mbalimbali baada ya Yesu kufufuka. Kwa hiyo alikuwa ameongea na wanafunzi wake na akiwaambia habari za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa ameshaonekana kadha wa kadha kwao mara kadha, na sasa anawaandaa kwa kuondoka kwake kuelekea mbinguni. Alikuwa anawaandaa kwa kuondoka kwake aelekee mbinguni. Na tunaweza tukasoma, mmoja anaweza kanisaidia kusoma katika ile Luka, soma tu nyumbani maana ni maneno marefu, utasoma mwenyewe. Luka ile sura ya 24 hii tulio nayo, utasoma ule mstari wa 36 ili uangalie vizuri hadi mstari ule wa 53. Na mazingira haya yalikuwa ni ya kipekee sana. Mazingira haya yalikuwa ni ya kipekee sana wakati akiongea na wanafunzi wake. Ilikuwa ni wakati wa mwisho na ni wakati mgumu, maana ilikuwa ni wakati wa mwisho wa Yesu kuwasiliana na wanafunzi wake uso kwa uso ama ana kwa ana. Kwa hiyo anawaacha, anawaambia kwamba Baba ameahidi kuwapa nini? Roho Mtakatifu, kwamba atamuomba Baba naye atawapa ahadi ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa anataka atengane nao, aache tena kuwasiliana nao kama alivyokuwa akiwasiliana nao ana kwa ana, anaongea naye ana kwa ana, anakula nao meza moja, anatenda kila kitu wakimuona, anatembea pamoja nao wakiwa kundi, wakiwa wachache, Yesu anatembea pamoja nao. Lakini sasa anawaaga kwamba aende zake mbinguni, awaache peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati Yesu amekufa, wamekaa peke yao, kilitokea nini?
Namuona mwingine tena anaendelea na kazi aliyokuwa anaifanya Yesu. Wote watawanyika, kukawa kimya. Tunasoma kwamba akina Petro na wenzake wale waliokuwa wakivua samaki ndio hao waliosema kwamba wakarudia kazi yao ya kuvua samaki, maana wameona na kufika sehemu ile akili yao ikawaambia kwamba sasa hatuna mwingine wa kutusaidia, maana huyu kumbe alikuwa anatudanganya tu, ameuawa na hakuna tena msaada. Kwa hivyo wakarudi kwenye kazi yao kuendelea na uvuvi wa samaki, kuendelea na kuvua samaki. Sijui walikuwa wanauza. Hawana matumaini tena, maana Yesu aliyekuwa anatembea nao, aliyekuwa anawasaidia, hawana naye tena, wako peke yao. Na sasa yawezekana kabisa mahali hapa Yesu anawaambia wakae mjini, yawezekana walianza kuwaza kama huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa walikuwa kwenye mazingira magumu na wakati mgumu wa mwisho wa mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Yesu na wanafunzi wake kabla ya kupaa kwake mbinguni. Niombe mmoja asome katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 aya ya 18 na hadi 20. Mathayo 28 aya ile ya 18 mpaka ile ya 20, mmoja asimame asome. Soma yeye uliofika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Mathayo 28 na ule mstari wa 18 hadi ule wa 20. Neno la Mungu nasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mistari hii inayosomwa hii ni siku ile ile Yesu alipokuwa amekaa, lakini kila mmoja aliandika lile aliloliona. Sasa Mathayo anaandika mamlaka ya Yesu. Yesu alivyowaambia, alivyoanza kusema, kuwaondoa hofu kwamba wanabaki peke yao. Anawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote. Mamlaka yote. Wapi? Mbinguni na duniani. Mamlaka yote. Maana yake anaposema amepewa mamlaka yote, hata kama ataondoka atakuwa pamoja nao kwa namna nyingine, sio ya kuonekana tena, lakini mamlaka hii anayozungumza amepewa, yani kwa lugha nyingine ni uwezo. Sawa sawa, authority. Authority, Waingereza wana nguvu, authority, si ndio? Unapozungumzia kwamba nimepewa mamlaka, maana yake kila mmoja alipozaliwa, pale ulipozaliwa una mamlaka, lakini mimi sina mamlaka kwenu. Pale nilipozaliwa nina mamlaka, wewe huna mamlaka kwetu. Lakini sasa tunaungana kwenye mamlaka ya Yesu Kristo aliyoyasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Na sasa anawatoa hofu kabisa, anawapa neno lenye nguvu watakalokuwa nalo wanapokaa Yerusalemu kusubiri ile nguvu. Na anasema kwa sababu nimepewa mamlaka, kitu mnachoweza kukifanya, enendeni ulimwenguni kote mkayafanye makabila yote. Anapozungumzia mataifa yote, hamaanishi mataifa kama mataifa tulionayo. Wakati ule mataifa ni yale makabila. Kwa hiyo anazungumza, anasema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkayafanye makabila yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwafundisha kuyashika yote. Ndugu zangu, tunaifanya hii kazi. Amen.
Naifanya. Unajua wakati mgeni amenipigia kuuliza njia, nikasikitishwa maneno moja. Aliniambia kwamba hebu ongea na bodaboda huyo. Sasa bodaboda tukasalimiana. Akaniuliza eti hilo kanisa liko wapi? Nikamwambia unaona hivyo vibao, basi mwelekeze, maana ameshafika, usimpeleke. Ameshafika. Ambaye tu kando kando ya hizo nyumba. Ni kanisa gani lile la Wasukuma? Sasa nikataka nimwambie ni kanisa la watu wote, lakini nikaona hapana, nitampoteza mgeni. Acha tu nifanye nini? Nikubali ili mgeni afanye nini? Afike. Sasa maana yake kumbe hapa kuna kabila za Wasukuma tu. Bwana asifiwe. Sio kweli? Wangapi si Wasukuma? Amen. Ni wengi. Bwana asifiwe. Ingawa na mimi kwa asili sio Msukuma, mimi kwa asili ni Mkerewe. Ndivyo ilivyo kabisa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Leo hii nimelisema, lakini kwa wachache wanajua. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ingawa ni Mkerewe asiyojua Kikerewe. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anawaambia amepewa mamlaka yote, mamlaka ya kuwafanya watu kuwa wanani? Wanafunzi wa Yesu. Amewapa mamlaka ya kuwafanya watu mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Amewapa mamlaka ya kuwabatiza watu wote. Amewapa mamlaka ya kuwajaza nguvu. Tuko pamoja? Maana anaposema mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ana maana kwamba muwajaze nguvu ya Roho Mtakatifu ili watu wapokee nguvu itakayoweza kutembea katika neno langu, itakayowawezesha pia nao kuwa mashahidi katika neno langu, waweze kunishuhudia kwa mataifa kama ninyi mnavyoweza kunishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anazungumza mamlaka, lakini anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho huwa tunakifanya. Kuna kitu kimoja ambacho huwa tunakifanya ni kwamba mara nyingi huwa tunatangulia mafundisho, hatutangulii nini? Biblia inatuambia kinachotangulia ni kumfanya mtu kuwa mwanafunzi. Maana yake unaongea na mtu anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sawa sawa, anamiliki Yesu moyoni mwake. Lakini kinachofuatia hapo cha pili ni kumbatiza. Angalia wakati Filipo akiwa na yule towashi wa Kushi, baada ya kukubali nini kilifuata? Ubatizo. Lakini sisi tunatangulia mafundisho. Mafundisho yanakuja baada ya kubatizwa. Na mtu anapobatizwa ndio mafundisho yanakuja. Sikiliza, mimi huwa nasema siku moja nilikuwa natembea nikakutana na mkuu wa hawa. Sawa? Mkuu wa hawa. Tukaanza kuongea juu ya habari ya neno. Akakubali. Alipokubali, na bahati nzuri tulikuwa tumefika sehemu kuna maji yanatiririka. Lakini huwezi ukazama kwa sababu maji yale yalikuwa yanaishia hapa hapa, yanavuka hapa. Sawa? Sasa nikasema hapa nitambatizaje huyu? Maana nikamuuliza nikubatize, akasema kabisa. Yaani nimeamua, nimeamini. Kwa kitu nilichokifanya nikamwambia sasa ninakubatiza kwa namna hii. Nakulaza hivi kwa tumbo, halafu baadaye nakugeuza na mgongoni. Lakini nachotaka nimbatize tu. Kwa sababu hawa ndugu ukimwagia maji tayari amekuwa kafiri. Bini kafiri. Wanaamini katika maji. Na cha kwanza wanauliza kwamba amemwagiwa maji. Kwa hiyo nikamlaza na akakubali. Na mengine yakapita mgongoni, nikamgeuza, nikamlaza. Nikamwambia nenda zako kwa amani. Bwana asifiwe. Maana sasa umekamilika. Ubatizo ni nini? Ubatizo ni kielelezo cha kufa na kuzikwa Na kufufuka pamoja na Yesu. Ni kielelezo. Kwa hiyo tunakifanya kama kielelezo, lakini ni kwamba anapomwamini Yesu tayari ana ufalme kamili ndani ya moyo wake, na ndio maana pale msalabani yule mwizi ye alipookoka, alipoamini, Yesu akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akasema na wanafunzi wake, akawaambia amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Mamlaka haya hayakukomea kwa wanafunzi wake tu. Ukisoma katika Yohana ile sura ya 17, Yesu alikuwa anawaombea na wale wengine watakaoamini kwa neno lao. Kwa hata sisi tumo kwenye mamlaka ya Yesu Kristo, na kama hujayapokea na kama hufanyi, maana yake sasa hufanyi lililoagizwa na nani? Na Yesu Kristo. Kwa sababu katika Mathayo ile 28 Biblia waandishi wanapoandika wanaandika agizo kuu la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Swali hili ni mnyeti na muhimu sana. Lakini swali la pili, ahadi ya Baba ni ahadi gani na itawasaidiaje? Itasaidiaje ama itawasaidiaje hawa wanafunzi? Ahadi hii ni ahadi ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua katika neno la Mungu tunaposoma, Mungu ana nafsi tatu. Si mtatu, lakini ana nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mungu Mwana ndiye aliyekuja katika mwili. Sasa amekuja katika mwili, anataka aondoke. Sasa anawaambia atawaletea ahadi ya Baba. Ahadi gani? Ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye atakaa pamoja nao milele na milele, ambaye atawasaidia. Tutaona kule, maana anawaambia sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi wa kuwasaidia. Atawasaidia katika kila mambo mnayoyafanya, msaidizi. Kwa ahadi ya Baba ni ile ahadi ya kuletewa msaidizi atakayewasaidia, hawatakuwa na hofu tena. Ukikumbuka wakati wa Petro wakati wakiwa na Yesu, wakati hajavikwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, Petro alikuwa mwoga mno. Lakini katika Matendo ya Mitume, isome vizuri Matendo ya Mitume ile sura ya pili, isome tu yote. Baada ya kuvikwa uwezo, Petro anakuwa na nguvu za ajabu mpaka kwenye sura ile ya 12, mahali ambapo Petro amekamatwa na kuwekwa gerezani, hakuwa na hofu yoyote, hakuwa na hofu na kifo. Petro alikuwa tayari kufa, isipokuwa kanisa likamsaidia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi hii ni ahadi ya ajabu, maana ni ahadi ambayo Baba ataileta. Ile nafsi ya kwanza ya Mungu ndiyo ahadi hii itaitimiza ndani ya waumini. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17, naomba mmoja anisomee. Soma tena Alfred.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari
Wa 16 na wa 17.
wa 16 na 17, Biblia inasema hivi: Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Asante. Anasema naye atamuomba Baba atawaletea msaidizi, ndiye Roho wa kweli atakayewasaidia ninyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa Anatusaidia kujua dhambi. Hebu soma ule mstari wa 19.
Mstari wa 19, Injili ya Yohana 14 nasema
16, 16, hebu soma 16:9. 9.
16:9. Biblia inatuambia hivi: kwa habari ya dhambi, kwa sababu, tarudia, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Nimeishia hapo.
Soma wa 10.
Mstari wa 10 nasema, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Mstari wa 11.
11 nasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. 12.
Hapo hapo, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo.
Amen.
Kaa, kaa.
Niurudie sasa vizuri.
Urudie.
Biblia inasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu atakapokuja atawasaidia kujua kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi anafafanua, anasema kwamba kwa sababu hawakumwamini Yesu Kristo. Dhambi kubwa katika maisha ya mwanadamu ni kutokumwamini Yesu Kristo pamoja na kazi zake. Sasa Roho Mtakatifu anakuja ili awafahamishe kwamba wao ni wenye dhambi. Bwana asifiwe. Na wafahamishe la pili kwamba wao wanayo haki mbele za Mungu wanapomwamini Yesu Kristo, kwamba haki ya Mungu inapatikana pekee kwa kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao hawana dhambi? Nyosha tu mkono kwamba mimi sina dhambi. Hakuna hata mmoja. Maana Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atawafahamisha kwa habari ya hukumu. Sawa. Baada ya haki kwa hukumu, kwamba kila mmoja anao hukumu mbele za Mungu asipomwamini nani? Yesu Kristo. Lakini hukumu hii imemalizwa kwa sababu Yesu Kristo amekwisha kumhukumu adui Shetani aliyechafua hali ya hewa katika ulimwengu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8, nisomee hapo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linatuambia hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Asante sana. Anawaambia wanapoendelea kukaa Yerusalemu siku ile ya Pentecost, Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ya 50, kwamba Yesu amekamilisha siku 50 akiwa amepaa, akiwa amefufuka. Ile siku ya 50 ya kufufuka kwa Yesu Kristo, watapokea nguvu, atawajilia juu yao. Tena atawajilia kwa nguvu wa moto, atawajilia kwa nguvu, kwa upepo wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu atawasaidia kwa kuwapa ujasiri wa kuhubiri neno la Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa na ujasiri wa kumhubiri mwingine neno la Mungu, kumshuhudia matendo makuu ya Mungu anayoyafanya kwako, aliyoyafanya kwako, anayoyafanya kwako na atakayoendelea kuyafanya kwako. Unakuwa na ujasiri wa ajabu. Bwana asifiwe. Si wengine wanaogopa kukosea, kwamba nikihubiri nitakosea. Kwa sababu gani? Maana hana ile, yaani ukikuta mtu anawaza hivyo, maana yake hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Na anapaswa kuitafuta hiyo nguvu. Tuko pamoja?
Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye ndiye anayetupa ujasiri, anatupa mamlaka ya kuhubiri. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Unajua iko hivi, Mungu ameweka kitu ndani mwetu. Wakati tunasoma Kenya, kipindi kile alikuwa Rais Moi, kwa tukaitwa kwenda Ikulu, nikaitwa sawa sawa. Unaona hayo mamlaka ni rahisi kama huko kawaida tu, ni rahisi. Ile siku ya graduation yetu nadhani alikuja magari kama yao, wakakusanya wakawa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona ndugu yako kama umejazwa Roho Mtakatifu, kamaona ameingia kwenye makosa, unamuombea badala ya kumsema, unamsaidia, unamuita badala ya kumsema pembeni. Tuko pamoja? Niombe tufanye hivyo, na Mungu atatukuzwa na Mungu atainuliwa. Tusimame. Tunaposimama, tafuta wimbo wa sifa kama unao. Una wimbo wa sifa? Unao wimbo wa sifa? Twende kwenye namba 25. Mungu Roho kiongozi, yumo rohoni mwetu, huongoza daima, tutembea popote, si anavyowaambia, nifuateni pote, wafikishe kwangu. Ingawaje mmerukia beti jingine. Mungu Roho msaidizi, yumo rohoni mwetu, tunapojaribiwa, yu mshindaji wa kweli. Sikia ushindwaye anavyowaambia, nifuateni pote, nimemshinda shetani. Mungu Roho mfariji, yumo rohoni mwetu, tu dhaifu lakini yeye hutupa nguvu. Sikia uliaye anavyowaambia, nifuateni pote, nitafuta machozi. Mungu Roho mwalimu, yumo rohoni mwetu, tukosapo elimu anatufahamisha. Sikia mpotevu anavyowaambia, Ombe, shika tu mahali moyo wako ulipo, mwambie Mungu akusaidie nini kwa kile ulichokisikia siku ya leo. Ninaamini kila mmoja amevuna kwa kadiri ya kibebeo chake, si ndio? Kama umevuna uharibifu, basi umwambie Mungu akusaidie. Maana wengine wao wanasema yaani bado anaendelea tu, siache sasa. Huo ni uharibifu. Basi mwambie Mungu akusaidie. Hebu tuombe wote. Mwambie tu Mungu, nisaidie niliyoyasikia haya, niyafanyie kazi, yanisaidie katika maisha yangu ya kuja kwako, maana kila mmoja ataonja mauti. Tuko pamoja, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Yehova Elishadai, Yehova Shama, Yehova Rafa, Yehova Nisi. Wewe ndio bendera yetu, ushindi wetu. Tunakutukuza Yehova, Yehova Raha. Wewe ni mchungaji mwema, unatuchunga tena unautoa uhai wako kwa ajili yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza. Ninawaweka mikononi mwako watoto wako, wamelisikia neno lako, ukawasaidie kulishika na kulitendea kazi, liweze kuwasaidia. Roho Mtakatifu, ingia ndani mwao, uwe kiongozi siku kwa siku, uwe msaidizi siku kwa siku, uwe mfariji kwa mapito wanayopitia. Usiwaache Bwana, usiwapungukie. Neema yako ikawaangukie kila mmoja, uwe pamoja naye Bwana. Tusaidie Mungu. Angalia shetani ananguruma kama simba akitafuta mtu ammeze. Tuepushe naye Bwana. Tusaidie Mungu kukaa katika neno lako na utakatifu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuketi. Niwaombe tuendelee na ibada nyingine. Mungu awabariki sana.